Basi ni sawa. Pia kuna hii kitu hapa ambayo leo ameifanya Zari the Boss Lady, naona imeibua hisia za watu wengi sana, ikiwemo mafansi kushangazwa na kitendo hiki. Sasa sijui ni uzungu fulani hivi umekuwa mwingi, lakini pia kuna mtu ambaye amecomment hapa na yeye naona kama ndo kazua gumzo kabisa. Unafahamu pia jana, I think juzi tulikuwa tuna ni jana saa tulikuwa tunasherehekea siku ya kina mama duniani, na kulikuwa na vitu vingi tu ambavyo vilikuwa vinafanyika siku hiyo, ikiwemo pia mama zetu kucelebrate siku yao, lakini pia watu wengi walikuwa wanawatakia kila la heri hawa mama zetu kwa siku hiyo ya jana. Sasa kuna vitu vingi ambavyo pia Zari the Boss Lady alishare kwenye status yake pale. I think ni kwa ni Instagram, kwenye Insta story yake pale alikuwa ameshare baadhi ya picha ambazo zinamuonyesha yeye akisherehekea pia hii siku ya kina mama duniani akiwa yeye pamoja na Tiffah, lakini pia kuna nyingine ambayo aliiposti. Sasa hii ndio ikaleta kidogo mtafaruku, pamoja na mtu ambaye yeye aliiposti ama alicomment pale chini kwa lile neno ambalo alikuwa ameliandika. Sasa kuna watu wanasema ni kama mwanamama ameanza hivi kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, tuiweke hivi, yani ni kama kuna hako ka mchezo fulani hivi kwa muda mrefu. Unafahamu pia kina mama ama wanawake ambao wanakuwa na kaurafiki kao hivi kwa muda mrefu, alafu kuna vitu fulani vinakuwaga vinaendelea vya siri. Hii story imewahi kumkuta pia dadangu Wema Sepetu nafikiri. Ya, kuna time pia nadhani ilizuka sana hapa Bongo. Sasa kwa Zari the Boss Lady pia sasa hivi hii ni story ambayo inatembea sana na imekuwa inazidi kukua kila muda unavyozidi kwenda, inazidi kushika hatamu huko kwenye mitandao ya kijamii kutokana na hiki ambacho kimefanywa yeye pamoja na mwanamke mwenzake. Namna ambavyo hii picha imekaa ni unaona Zari yuko na mwanamke mwenzake wakiwa wameshikana sehemu za nyuma za makalio, tuite hivyo tusicheleweshane au vipi? Sasa hii namna ambavyo wamekuwa wakishikana, yani ni mwanamke unamshika mwanamke mwenzako afu kama umevutiwa na ile shape yako hivi, unajua Zari the Boss Lady akiwa na huyu mwanamke mwingine ambaye na yeye pia ukimtizama alikuwa kama anampapasa fulani hivi Zari sehemu za makalio za maumbile ya nyuma. Sasa unaona ambavyo watu wakawa wanashangazwa na hii tabia, yani how come mwanamke unavutiwa kumshika hivyo mwanamke mwenzako. Najua kidogo ni ka story fulani haka kenye ukakasi, kwa hiyo lazima kidogo tuende nako taratibu, unajua zile. Sasa namna ambavyo huyu mama amekuwa akifanya, anavyomshika Zari the Boss Lady, yeye mwenyewe Zari pia alivyokuwa akijibu mapigo, yani ni kama watu ambao wana feel kitu fulani pale ambapo wanakuwa wanakumbatiana, yani unamkumbatia mwanamke mwenzako afu kuna kama feeling fulani hivi zinakuwa zinakuja. Sasa kuna vitu vingi vimezungumzwa kwenye hii clip. Though pia jana nimeona baadhi ya video clip kadhaa hivi ambazo zimepostiwa pia na yeye mwenyewe Zari the Boss Lady na akikumbatiana na baadhi ya wanawake kama kadhaa hivi wakiwa wanashikana kwa staili hiyo, kitu ambacho mwanzo mimi sikuchukulia kama ni issue fulani nzito, lakini baadaye nikaona mtandaoni huku imeanza sasa kutembea sana. Watu wanasema kuna vitu ambavyo vinaendelea hapa katikati na namna fulani. Sasa kuna wengine wanasema hii ndio inapelekea mpaka sasa hivi kwa muda kidogo tunaona Zari kama amekuwa hana mahusiano tena na mwanaume. Ukizingatia pia kuna bro ambaye hapa katikati tulimuona, tukajua huyu ndo amechukua nafasi, lakini kama kuna kitu kilikuwa kinafanyika, na ukizingatia siku hizi Zari amekuwa pia na hizi reality show anazifanya, kwa hiyo ile pia tuna wasiwasi nayo, kwa sababu King Bae pia tunajua kitu gani ambacho kilitokea, zile reality show zilikuja zikaingilia kati. Kwa hiyo kwenye hili tunafuatilia pia, nafikiri tutajua tu ni kitu gani ambacho kinaendelea pale katikati kati yake yeye pamoja na huyu mwanamama ambaye alikuwa anakumbatiana naye. Lakini pia ukiachana na hizi hapa za kukumbatiana na huyu ambaye tumemwona watu wengi wamemzungumzia, wako watu wengine wengi tu ambao walifanya nafikiri tukio hili wakati wa sherehe hizi. Hizi ni sherehe nafikiri walikuwa wanazifanya kwa ajili ya uzinduzi kama wa kuna filamu wanataka kuifanya ama ni reality show nyingine, lakini namna ambavyo walikuwa wanakumbatiana na hawa watu ambao wanakutana nao, hapa ndipo kumekuwa na doubt nyingi kwa wadau kwamba Mama T hapa bwana ni kama unafanya vitu fulani ambavyo si vitu vizuri. Nafikiri tunakuwa tunaelewana pia kwenye hii ambayo najaribu kuiweka vizuri hapa. Hii ni story kidogo ambayo yani kuiweka vizuri ili inyoke inatakiwa utulize akili, lakini nafikiri kuna namna ambavyo utakuwa unanielewa hapa.
Na maanisha kitu gani mpaka sasa hivi. We pia unaweza kuandika maoni yako kupitia press ya maoni hapo chini kwenye TV yako hapo saa hii. Mimi nikaenda nayo pia kupitia hiki ambacho kimezungumzwa na watu wengi. Unadhani kuna namna gani inaendelea au kuna ubaya gani katika kufanya hili? Mimi najua kwa wanawake pia huwa mnavutiwa na shepu ya mwenzako, yani unaweza kuvutiwa na shosti yako vile ambavyo upo, sasa ukajisikia kama kumpapasa fulani hivi. Ni kawaida kwa mwanamke kumuita mwanamke mwenzake baby, kumuita mai, mchumba na vitu kama hivyo hapo, lakini ni ngumu kwa mwanaume kukutana anamuita mwanamke majina kama hayo, mwanaume anamuita mwanaume mwenzake majina kama hayo. Unajua, yani mimi namuita jamaa yangu baby, mchumba au vitu kama hivyo hapo inakuwa ngumu, lakini kwa wanawake imekuwa easy kuvifanya. Nafikiri hii pia ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikawa cha kawaida tu, kwa sababu watu huitana na watu hukumbatiana, lakini ni story ambayo kidogo imekuja tofauti na sisi ambavyo tulichukulia mwanzo. Sasa nafikiri hebu tupate pia kile ambacho mtazamaji unacho na unafikiri ni bora pia unaweza ukashauri pia watu kupunguza, sijui ndio mnaita kufuatilia maisha ya watu, watu wakapunguza au vipi. Lakini pia kama unahisi kuna jambo unaweza ukazungumza pia hapo chini. Nafasi ni yako, unaruhusiwa kuandika chochote ambacho uko nacho sasa hivi na sisi pia tukakifanyia kazi. Lakini story nzima iko hivyo na inazidi kutembea mbele zaidi, kila mtu anazungumza la kwake. Nafikiri namna tu ambavyo wao walikuwa wanakumbatiana hapa ndipo pameleta kidogo mtafaruku. Kuna comment imeandikwa hapo chini, kuna mtu anasema anawapenda, ni kama alitaka kuandika lesbians hivi, kitu kama hicho hapo, kitu ambacho hakikai vizuri. Kwa hiyo kuna mkanganyiko fulani hapo katikati ukijaribu kuchunguza. Lakini by the way naamini kuna namna nyingi ambavyo wanawake wanaishi, kwa hiyo bado haijawa confirmed kihivyo, lakini nafikiri ni picha ambayo kidogo haijakaa vizuri kwenye uso za watu, yani ni kama hai make sense kabisa, mtazamaji wangu. Sasa endelea kuitizama TV yako ya Hot Chamber na kuniandikia pia maoni yako kupitia press ya maoni hapo down. Mimi nitafanyia kazi pia. Naitwa Samba, see you next time.